Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Ndio ile moja moja kubwa kuliko ile ambayo inaozidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, lakini pia this time around tunazidi basi kujienjoy na yale yote mengi na mazuri ambayo yanazidi kuhappen hapa ndani. My name is African Ruben Kenny, pia the conscious, the king of social media. E bana, yako mambo mengi sana ambayo inabidi yaweze kutrend, na katika namna moja pia ama nyingine, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya kwamba wewe ukazidi kama kung'ara hivi. E bwana, nikwambie sio kwamba before sijaendelea sana mbele, kuna bonge moja la surprise ambazo ndio kuitoa kwa wale ambao watakaoweza kwenda sambamba na sisi, au sio? Katika kesho kutwa hivi tutafanya bonge moja la issue, na kwa atakayekuwa mshindi wa kwetu atakula bonge moja la zawadi kwa ajili tu ya kuweza kumpa pongezi kwa jinsi ambavyo anavyozidi kutoa support kubwa, kufuatilia habari zetu na vile vile pia kuweza kujienjoy na hii moja kubwa. Ili uweze kuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kuchukua zawadi hapo hivi, ni kwamba kila ukidrop katika kuangalia video za kwetu, we jaribu kuwa wa kwanza, alafu mwisho wa siku andika tu mimi wa kwanza, alafu pale chini andika vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe unahisi ya kwamba viko poa. Mwisho wa siku tutamcheki, alafu zawadi yake kama itamuhusu hivi. Though sasa hivi kuna kama watu wawili hivi ambao wanachuana sana, lakini vile vile pia hujachelewa. Pia vile unaweza ukaingia pale kila video ikiachiwa tu, we drop comment yako chap, alafu sema mimi wa kwanza, na mwisho wa siku basi utakuwa unapiga sana hizo competition hapo kati, alafu utajua nini cha kufanya, au sio? Back to the point ni kwamba anatoka Diamond Platnumz. Ya, moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao kiukweli wanaitangaza nchi ya Tanzania nje na ndani, lakini mwisho wa siku basi ni msanii ambaye pia amesaidia watu wengi sana kuweza kuibua yale matumaini ambayo yaliokuwa yamepotea. Zaidi ya yote ni msanii ambaye pia amekuwa kipaumbele sana katika kuweza kufanya mambo yake mengi, lakini sasa nowadays Diamond Platnumz tunamuona ya kwamba anakwenda tena kuwa na mtoto mwingine, au sio? Sio dhambi, lakini Diamond aliwahi pia kuweza kuishi na wanawake takriban kadhaa, lakini wanawake ambao waliweza kumzalia ni wanawake wawili. Hapa nikiwa namaanisha Zari the Boss Lady ambaye alipata naye watoto wawili, lakini pia Hamisa Mobetto ambaye pia alipata naye mtoto mmoja na wakaweza ku break up, lakini mwisho wa siku tunamuona sasa hii yuko na mpenzi wake mwingine ambaye ni Tanasha the Donna, na hali jinsi ambavyo ilivyo, Tanasha kama yuko na ujauzito hivi, kwa hiyo anytime atamletea Diamond mtoto mwingine tena katika hii dunia, kwa Diamond atakuja kuwa na watoto wanne. So tunamuona kwamba Diamond ni mtu ambaye anakuwa na watoto kila sehemu, anataka asimamishe kama nguzo hivi ambayo inaweza kumtangaza, na kesho na kesho kutwa kama akiwa hayupo hivi, basi kuna watu ambao watazidi kutangaza utukufu wake, si ndivyo? Kama sio dhambi sana hivi, lakini mi kama nilikuwa najiuliza maswali kwa nguvu ya kwamba inawezekana labda Tanasha ameona Diamond licha ya kwamba ni star mkubwa sana, lakini pia vile vile Diamond ni umri fulani hivi mdogo, lakini ana pesa mingi, akaona ya kwamba hapa inabidi nifanye kitu, hata kama kesho na kesho kutwa akija kunimwaga kama jinsi ambavyo kaweza kumwaga wengine, kuwe na kitu ambacho kitakachonifanya mimi na wewe tusije tukasauliana. Akatengeneza kama link, au inawezekana mwisho wa siku basi ilitokea tu from nowhere, alafu tayari kwa imeshakuwa hivyo, au walikaa wawili wakapanga, bwana, this is the right time kwa mimi kuweza pia kupata mtoto. Unajua, yote ni majibu katika kujiuliza, lakini all in all wanaelewa wenyewe kwamba ilikuwaje, kwa sababu vitu kama hivyo hapo hivi ni mambo ya chumbani ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyajua, si ndio? Lakini sasa kile ambacho kimeweza kunileta hapa mpaka mimi nikaweza kupiga story na wewe kuhusiana na hichi ambacho kimeweza pia kuhappen ni kitu kimoja tu. Kama tunamjua Madashosti Mange Kimambi aliweza naye kupost katika mtandao wa kwake wa Instagram na kuweza pia kuongelea ile swala kidogo. Nikaona ya kwamba nisikupunje sana na vile vile nikupe na wewe ujue ya kwamba na kutoa wapi na kupeleka wapi, mwisho wa siku pia uweze kuelewa hii habari jinsi ambavyo inavyokwenda. E Mungu msaidie msichana kabeba mimba jamani, alama fulani vya kuuliza, emoji kama ya kulia. Umeona bana eh? Ndio kitu ambacho tukaandika Madashosti huyo hapa hivi kuitwa Mange Kimambi, si ndivyo?
Akaendelea kusema kwamba kwa ambao tushabeba mimba za kutosha, we can tell him mimba ni kubwa na ya around 7 katika miezi 7 mimba mara nyingi huwaga zinakuwa zinachosha kivile. OMG, I really thought she was going to break the smart one. Kashindwa subiri aolewe kwanza, wewe ajifunza kwa hawa wenzie. Du, Wakenya mtamwambia nini? Umeona bana eh? Emoji fulani tena again kama ya kulia hivi. Ila Diamond jamani, kwa hiyo kila nchi anataka kuwa na watoto. Jamani, Bitukiona akiona atakasirika mbaya, na hisi naye atabeba mimba kabla hata ya wiki haijaisha. Ndo kitu ambacho na kama tunavyomjuaga anamwitaga Bitukiona ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kama bado yapo, kama bado wanapendana hivi, na hata kama Zari akisikia hili limetokea lazima litamuumiza na lazima atafanya kitu. Lakini pia Diamond bado anampenda Zari, na mwisho wa siku tayari Tanasha ndo tayari kashambebea mimba Diamond, na kama anataka kujibebisha hivi alafu kuja kujiweka kabisa katika maana za Diamond ili waweze kuwa kama mke na mume, ndo kitu ambacho pia kimeweza kuhappen. Mimi nikasema ya kwamba labda isije ikawa kesi sana pia, wala isije ikawa deni sana, niweze kuidrop mbele yako, alafu mwisho wa siku sasa tuweze kushirikiana mawazo, tujue ya kwamba hii hapa inaenda vipi, si ndivyo? So kama kila mmoja hivi akaweza kuongea la kwake, kudadavua la kwake, lakini pia all in all kila mmoja akaweza pia kutupia comment yake pale chini kwa hicho ambacho pia kimeweza kuhappen katika namna moja ama nyingine, si ndivyo? So ndo kama hivyo. Je, wewe unahisi ya kwamba kwa kile anachokifanya Diamond Platnumz ndo kuweza kudhihirisha wanaume na urijali, just like kuwa na watoto more than mmoja, alafu mwisho siku kila mtoto kama anakuwa na babake hivi, alafu bado baba hajaingia katika ndoa? Tushaona kwa wasanii wengi sana, labda tusimkamie sana Diamond Platnumz kwa sababu pia Alikiba na yeye amekuja kuingia katika ndoa ya kwake akiwa tayari na watoto wengine wa kwake wakubwa kabisa, na mwisho wa siku ndo akaja akamtafuta mwanamke wake mwingine from Kenya na wakaweza pia kusukuma maisha yao. Au unampromise ni Diamond Platnumz ili aweze kustick katika hapo jinsi alivyo katika celebrity wa kwake? Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba akifanya wewe kama shabiki kitakuwa sana poa kwa upande wake? Lakini vile vile pia sio dhambi pia kuweza kudrop comment yako na kuweza pia kuongea lolote, kwa sababu hii hapa ndo ile moja kubwa na hii hapa ndo ile ya kijanja kabisa ambayo inayokupa uhuru wewe pia kuweza kusema lolote. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini, alafu pia ukaweza pia kuniambia lolote. Popote pale tulipo, tupo tayari kwa ajili ya kucheki comment yako, na mwisho wa siku tunakwenda kuifanyia kazi mubashara kabisa pale tu ambapo unapokuwa umeweza kutushauri pia. Lakini mwisho wa siku sasa, usisahau kulike na kusubscribe, kwa sababu kitu kikubwa zaidi ni kwamba chini ya hiyo video ya kwako sasa kuna batani nyekundu imeandikwa subscribe. Unaibonyeza itakupa kengele, unaibonyeza tena tayari unakuwa umesha turn on notification. So wewe utakuwa ni mjanja tena wa kwanza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani, si ndivyo? African Ruben once again, ni Tekeni the Conscious.